Katika jina linalopita majina yote, masaa haya ninaanguka chini ya miguu yako Baba yangu ketie juu mbinguni, nikijua kwamba kuna jambo linalokushinda. Watoto wako wamekusikia masaa haya ya asubuhi, watoto wako wamesikia neno lako Ebeneza, na Baba wamejiweka position mahali Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu ketie kwenye kiti cha enzi chenye mamlaka kubwa, peke yako wewe umetamalaki na hata umeinuliwa. Angalia Baba, neno lako ni lenye nguvu Jehova. Tunaomba kwa ajili ya bahati mbaya, tunaomba kwa ajili ya bahati mbaya. Biblia inasema katika mji wa Bethlehem palikuwa na njaa. Elimeleki akabeba familia yake akaingia Moabu. Ingawa chakula ilikuwa kingi Baba, maisha ya utulivu ilikuweko Baba, lakini kwa sababu ya bahati mbaya dadi, roho ya bahati mbaya ikamwandama Jehova, akakutana na mauti yake pale. Baada ya miaka 10 Jehova, watoto ambao walikuwa wanamtia Naomi roho Baba, watoto ambao walikuwa wanamtia moyo Jehova, Naomi akiwaona anaona mume wake, wao pia mauti kaandama wao, bahati mbaya ikawaangukia wakafariki. Bahati mbaya imekumbatana na yeye pale tena. Baada ya miaka 10, bahati mbaya tena imecheza juu ya kichwa chake. Kuna watu masaa haya Baba wanatembea na vitu vya roho bahati mbaya. Bahati mbaya imewekwa kwenye uso wao Jehova. Mtu akiwaona hawapendi tu Jehova. Mtu akiwaona anawakataa Baba. Bahati mbaya imewekwa juu ya vichwa zao Baba. Ndio maana kila kitu wanafanya kinakuwa na bahati mbaya. Ndio maana maisha ambayo wanapitia inakuwa na bahati mbaya. Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo, ninakuita Baba katika jina linalopita majina yote. Angalia Baba, bahati mbaya imemwangukia Jehova. Hali imekutana na maisha yake dadi Baba. Imefanya Baba paka Naomi anaamua kurudi nyumbani. Anapofika pale nyumbani Jehova, watu wanamshangaa, wanaulizana, je, huyu ni Naomi? Ni kitu gani kimemfanya jamani? Kuna mtu amegonjeka mpaka anakaa skeleton. Hata watoto wadogo wakimuona wanatoroka mbio, wanaambia wazazi wao, mama, tumeona nyang'au. Kumbe ni mtu mwanadamu ambaye anaishi Baba. Ni magonjwa yamempiga, sura yake imebadilika. Bahati mbaya imempiga Baba, maisha yake imebadilika. Bahati mbaya imempiga baba, sura yake imebadilika. Nyama za mwili pia Baba zimekwisha Jehova. Baba, biashara yake, duka ambayo ilikuwa imejaa imeporomoka. Baba, watu wakiulizana wanasema fulani alishaanguka. Watu wanasema hiyo duka ilikwisha, chapta yake ilifungwa. Watu wanaongeana wenyewe kwa wenyewe, wanaulizana. Biblia inasema wanawake wakaulizana, je, huyu ni Naomi? Je, huyu ni Naomi mwenye tunamjua? Je, huyu ni Naomi na nini ilifanyika na yeye? Hey, Bwana wa majeshi, Mungu wa ajabu. Kuna watu wanaulizana kwa msikilizaji wangu, ni nini ilitokelezea jamani? Ati ndoa yake imesambaratika. Kumbe roho ya bahati mbaya iliingia kwa hiyo ndoa. Watu wanaulizana sasa ni kitu gani kimefanyika? Ni jambo gani imetendeka Baba Yesu? Watu wanaongea Baba, maneno imefanya hata msikilizaji hataki kutoka nje ya nyumba, anaibika hata kutoka nje ya nyumba Baba, amebaki anajifungia ndani ya nyumba. Mwokozi, ninakuomba masaa haya ya asubuhi Baba, ninakuita masaa haya ya asubuhi jamani, Mungu wangu. Watu wanaulizana ni nini kimempata binti wa Yesu? Ni nini kimetendeka katika ndoa yake Baba? Ni nini kimefanyika katika biashara yake Baba? Oh, Baba ambaye umejaa bahati mzuri, ninaomba geuza hii jina ya bahati mbaya. Ninaomba badilisha hii jina ya bahati mbaya Baba, katika maisha yake badilisha Jehova. Nimekuja mahali hapa kuomba Baba, badilisha. Nimekuja mahali hapa bahati mbaya badilisha. Kila mmoja anayenisikiliza bahati badilisha. Katika ulimwengu wa kiroho ninaomba Baba, bahati mbaya inatuandama Jehova. Bahati mbaya inatembea na sisi Baba. Bahati mbaya inatuchungulia Elishadai. Naomi amefika pale amebadilisha jina Baba. Watu wengine hata wamebadilisha namba ya simu. Watu wengine wamebadilisha hata simu Jehova. Nambari ya simu wamebadilisha. Fanya marekebisho Baba yangu.
Fanya marekebisho asubuhi ya leo Baba. Fanya marekebisho kwa maisha yangu Jehova. Fanya marekebisho kwa kazi yangu Baba. Madeni, madeni Baba, fanya marekebisho. Maisha kuwa ngumu Baba, fanya marekebisho. Hiyo bahati mbaya Baba, fanya marekebisho. Hiyo hali ngumu Baba, fanya marekebisho. Yesu, fanya marekebisho. Ninakuomba usiyebadilika, fanya marekebisho. Dadi, leta marekebisho baba yangu. Baba hata narudi nyumbani anasema mniite Mara. Maana ya Mara inamaanisha uchungu. Baba, bahati mbaya huwa inaleta uchungu. Bahati mbaya huwa inaleta huzuni. Hakuna mtu anafurahia bahati mbaya Baba. Bahati mbaya ati tumempoteza. Bahati mbaya ati tumempoteza. Ebeneza asubuhi ya leo Jehova, katika ulimwengu wa roho kila bahati mbaya ikamatwe. Bahati mbaya ati tumbo inamuuma, amekula na tumbo ikaanza kumuuma. Tumechoka na roho ya bahati mbaya Baba, tukiingia mali wametufungia milango. Tumechoka na bahati mbaya, ni sisi tu kwetu ndo huwa tuholeki Baba. Tumechoka na bahati mbaya, familia yetu ndo haizai, haizai. Mtu anazaa mtoto mmoja inakwamia hapo, anazaa wawili inakwamia hapo Baba. Baba, kwetu tu ndo roho ya kuoa zaidi ya mke mmoja inatawala, tabia ya usherati, mwanaume aridhiki na mke mmoja. Oh Baba, ondoa bahati mbaya, tunaletewa vitu ambavyo hatuvitaki kwa familia. Kuzaa walemavu, watu bubu, kiziwi Baba, zuzu. Oh Baba, sisi ndo tunazaa watu wenye wako na epileptic, wako na mavichwa kubwa kubwa, magonjwa ambayo inakosa tiba, maji imejaa kwa kichwa. Bomoa hiyo roho ya bahati mbaya kuzaa vitu ambavyo hatutaki Baba, ondoa in the mighty name of Jesus. Baba, achilia nguvu yako ikajionesha katika ulimwengu wa roho Baba. Watoto wako katika huduma Jehova wanakuwa na bahati mbaya, makanisani mwao ndo vitu haviendelei Baba. Kila saa mchungaji anasuluhisha kesi, kama sio kesi ya ndoa ni kesi wa dada wa ndugu wamekosana kwa kanisa. Hiyo bahati mbaya mpaka mwingine anaamua kuondoka. Baba, hiyo roho ikamatwe masaa ya katika ulimwengu wa kiroho Baba. Hiyo roho ibomoleke katika ulimwengu wa kiroho Jehova. Roho ya bahati mbaya ambayo inafuata huyu msikilizaji, roho ya bahati mbaya ambayo inafuata mtumishi wa Mungu Baba, bomoa katika jina la Yesu. Anga ya kuzimu, Biblia inasema Daudi amejaribu kutoroka aende Keila, aende atulie huko Baba, aingie kwa hiyo pango, at least apumzike roho yake. Hata baada ya Daudi kutoroka ameenda kupumzika Baba, adui amesikia kwamba Daudi yako mahali fulani, amejipanga na jeshi lake Baba. Kwa bahati mbaya tena ameteremuka kumwandama, hajamwacha atulie. Machungu yanamfuata baada ya machungu, shida baada ya shida, ni kama zinaitana. Ninakuomba Baba, uketie juu mbinguni Baba, usiyekuwa na mapendeleo, kutana na huyo mama, kutana na huyo baba, kutana na huyo kijana, kutana na huyo mzee, kutana na ndugu yangu, rafiki yangu Baba. Hizo bahati zinazoandama, maisha magumu inayoandama, hali ambayo imeharibika Baba Jehova Shaddai, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu, roho ya bahati mbaya iondoke Baba. Roho ya kutunyang'anya vitu vilivyo yetu, maono yetu, kanisa letu linaharibika. Unasikia kanisa imepasuka, roho ya bahati mbaya. Baba, mtumishi wa Mungu anaitisha watu wakuja kwa maombezi, hawataki kukuja.
Baba, kiburi na waingia, bahati mbaya inapatikana pale. Jehova, mtumishi wako anaenda maombezi, anakutana na ajali, hali ngumu katika ulimwengu wa kiroho. Kumbe tumesukumiwa roho ya bahati mbaya, tumevaa mavazi ya bahati mbaya, tunang'oa katika jina la Yesu. Vunja ikabomoke, sambaratisha kazi ya shetani, bomoa nguvu za mapepo, vunja laana zote vikamatwe. Anga ya kuzimu, watu ambao walikufa na bahati mbaya, wengine walikufa kama hawana mabibi, wengine walikufa kama hawajaoleka, walizikwa nje ya compound, walizikwa kwa geti huko Baba, walizikwa huko Jehova. Wengine nasikia wamezaa chui, wengine Baba wanapojifungua wamekufa Baba, in process. Hiyo roho inaamka ina madai yake, hiyo roho inainuka, hiyo roho inainuka ina madai yake Jehova. Asubuhi ya leo Baba, watu wanatuambia Baba kwamba sikiliza wewe mtoto, enda polepole. Hii roho ya bahati mbaya inaweza kugonga mbele, au juu hapo mbele kuna kaje. Ninakuomba masaa ya Baba, katika jina la Yesu, kila bahati mbaya kwa maisha ya watoto wako, kila bahati mbaya kwa kazi ya mikono ya watoto wako ambayo imeshikiliwa katika ulimwengu wa kiroho, anga za kuzimu, anga za wachawi, majini Baba, roho za kutoka kuzimuni, baharini, mapepo ambayo yanatumwa kutubandikia bahati mbaya Baba, yanatungojea njiani, tunapopita yanaingia ndani yetu na tunakuwa na visirani Baba. Kuna mtu ametafuta kazi miaka enda miaka rudi Baba, Ebeneza, kumbe ni roho ya bahati mbaya ndio imezuia asipate kazi. Katika jina la Yesu, masaa haya ya asubuhi Baba, katika jina la Yesu, masaa ya asubuhi Jehova Ebeneza, ninakuomba Baba yangu katika jina la Yesu, unatia watoto wako nguvu. Naomba tutie nguvu, tutie nguvu, nitie nguvu Baba. Chochote changu ambayo kimeshikiliwa katika ulimwengu wa kiroho ambaye inaniletea bahati mbaya, maisha magumu, maombezi hafifu Baba, siwezi hata kuomba dakika 5 ama dakika 10 Baba. Hiyo roho ya bahati mbaya inayoletwa kuleta roho ya uzembe na uvivu kwa maombezi, katika jina la Yesu, hiyo roho ikanyagwe na itopwe katika jina la Yesu. Yawe peke yako wewe ni Baba na utabaki kuitwa Jehova. Wewe peke yako ni Mungu, Bwana wa majeshi. Ondoa bahati mbaya katika maisha yetu Jehova. Ondoa bahati mbaya katika maisha yetu ya kiroho Baba. Ondoa bahati mbaya katika maisha yetu ya kiroho Jehova. Ondoa bahati mbaya katika maisha yetu ya kiroho Baba, katika huduma zetu, katika makanisa yetu, katika ndoa zetu, katika nyumba zetu. Tunaomba Baba, maisha ya bahati mbaya ikang'oleke, ili Baba tukienda kazini Baba, unasikia watu walikuwa wamebebana kwa pikipiki tu, bahati mbaya mmoja ameanguka amefariki. Bahati mbaya, kitu kibaya kimetokelezea. Roho ya bahati mbaya inaandama watoto wako Baba. Roho ya bahati mbaya inatuandama Baba. Ati mtu alikuwa anakula chakula Jehova, ikamnyonga tu Baba, kwa bahati mbaya ameingizwa operation room Baba. Hata kwa chakula jamani, bahati mbaya imefika pale, ati imemchoke Baba, ati mafupa imekwama kwako Baba. Roho ya bahati mbaya imefikisha huyo jamaa anafanyiwa surgery yako. Roho Mtakatifu, masaa haya ninakuomba, ondoa roho ya bahati mbaya juu ya maisha yetu Baba, shuka ukatawale katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka Baba. Ninatumai maombi kila mahali Jehova, ninatumai maombi Ebeneza Baba. Kuna watu wengine hata wameenda milimani wakaomba, wakifikiria ni laana inawasumbua Baba, wakifikiria ni kazi hawana jamani, wakifikiria kuinuliwa kiroho ndo ni mbaya, kumbe Baba ni roho ya bahati mbaya ndo inawaandama. Asubuhi ya leo ikang'oleke kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninakamata anga ya roho ya bahati mbaya katika ulimwengu wa kiroho Baba.
Ninashika kila mamlaka ya roho mbaya. Ninabomoa kila roho ya mamlaka ya roho mbaya. Ninavunja madhabahu ya bahati mbaya, misingi iliyowekwa na mababu zetu, laana iliyowekwa na wajomba na washangazi. Wengine walitamkiwa maneno kwa maisha yao kwamba hautafaulu, ni bahati mbaya ndio itakuandama. Ninang'oa hiyo roho in the mighty name of Jesus. Kang'oleke, kang'oleke, kang'oleke katika jina la Yesu Kristo. Mwanaume anarudi tu nyumbani akiwa na amani. Mwanaume anarudi tu kwa nyumba akiwa na amani. Mwanamke pia ametulia akiwa na amani. Lakini kitu kidogo tu Jehova, something very small inatokelezea katikati yao Baba. Kidogo kidogo kelele imeingia, ngumi, mateke, kwa bahati mbaya amempiga mahali pabaya, ameanguka, amefariki. Kumbe roho ya bahati mbaya ilimwandama. Jesus. Okoa, okoa baba yangu, okoa, okoa watoto wako Jehova. Masaa ya Baba, badilisha mambo jamani. Masaa ya Baba, badilisha jambo dadi. Masaa ya badilisha hali Elishadai. Wengine wamecheleweshwa kuolewa Baba, kumbe roho ya bahati mbaya ndio inawaandama. Ninaomba katika ulimwengu wa kiroho, kila kitu ambayo imeshikiliwa na bahati mbaya, ninaondoa hiyo bahati mbaya kwa maisha ya watoto wako. Ninaondoa hiyo bahati mbaya kwa huyo msikilizaji. Ninaondoa hiyo bahati mbaya kwa huyo mama. Ninaondoa bahati mbaya kwa huyo shangazi, dada, mchungaji, askofu, Baba. Yesu, ni masaa ya kutembelea kila mmoja katika kichwa chake Baba, ng'oa bahati mbaya katika kichwa chake Baba, ng'oa bahati mbaya katika yo kichwa Baba, ng'oa bahati mbaya katika yo uso Baba. Watu wakimuona wanamkataa, ni manuksi, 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 manuksi Baba. Ondoa sura ya bahati mbaya mbele yake, kwa uso wake kang'oleke katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Baba mwenye nguvu na mamlaka tele, nimechoka kuishi ndani ya maisha ya bahati mbaya. Kitu ambacho ni changu Baba, mtu mwingine ndiye anasherekea ndani na mimi napokea bahati mbaya. Ninaishi maisha yenye sio yangu Baba, fotokopi ya mtu mwingine ndani yangu, na yeye anaishi maisha yangu Jehova. Asubuhi ya leo mimi nakataa hiyo roho. Asubuhi ya leo naikemea. Msikilizaji unayenisikiliza masaa haya, ni bahati gani imekumbatana na wewe katika ulimwengu wa kiroho? Unaona vitu vyako haviendi vizuri jamani. Unaona mambo yako haiendi vile unatarajia. Umepanga vitu zako tu vizuri, bahati mbaya imeanguka. Umepanga vitu vyako vizuri, bahati mbaya imetokelezea. Rafiki, ninakuambia ni masaa ya kumwambia Baba, hii roho ya bahati mbaya inaondoka masaa haya. Kataa, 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 kataa roho ya bahati mbaya. Kemea, kemea, kemea roho ya bahati mbaya. Nyamazisha kila roho ya bahati mbaya kwa maisha yako. Mbingu ya bahati mbaya ikaondoleke. Oh, umeenda mbali mahali pengine maadui wamekuandama. Umebadilisha hata namba ya simu, bado watu wamekufuata. Inamaanisha roho ya bahati mbaya haijakuachilia. Rafiki, ondoa hiyo roho ya bahati mbaya katika ulimwengu wa kiroho. Kemea, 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 kemea. Vunja hizo miungu ya bahati mbaya. Hata pengine ni jina ulilopewa jamani, ibomoe katika jina la Yesu. Jehova, ninakuita masaa ya Baba. Jehova, ninakuita mpenzi baba yangu. Dadi, ninakuita usiyebadilika. Fanya marekebisho kwa maisha yangu. Fanya marekebisho kwa maisha ya huyo mama, huyo dada, Huyo ndugu ameishi katika laana ya bahati mbaya kwa muda mrefu. Ndio maana kila kitu akishika kinaharibika. Akihusiana na watu, watu wanajitenga na yeye. Leo hii ameamua aishi tu maisha yake Baba. Anakula chakula cha uchungu, anaishi maisha ya uchungu kama vile Naomi amejipea jina la uchungu. Asubuhi ya leo Baba, fanya mabadiliko kwa watoto wako, na ijulikane tuko na Mungu ambaye anasaidia walio wake. Ebeneza, tenda, maana wewe ni Mungu mkuu. Na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Mpendwa msikilizaji, najua umekuwa ukinisikiliza masaa ya asubuhi popote ulipo. Unajua hali yako vile uko, unajua vitu yenye vinakuumiza, unajua ni nini imekurudisha nyuma, kumbe ni roho ya bahati mbaya. Ndio maana ukigusa kila kitu haiendi vizuri, watu wanajitenga na wewe. Hata leo hii unashindwa uishi wapi, kwa sababu watu wamekuona wewe ni mtu wa nuksi katika ulimwengu wa kiroho, kumbe ndio inafanya kazi sana. Endelea kuomba, mwambie Baba, ondoa, ondoa, ondoa hii roho, hii roho ya visirani, hii roho ya nuksi, hii roho ya bahati mbaya. Kuanzia leo sitakufa kifo yenye sio changu. Ati mtu mwingine ndiye ametegewa kifo na wewe ndio unakufa kwa badala yake. Hiyo bahati mbaya imekugonga. Unakataa, unakataa, unakataa. Endelea kukataa katika maombezi. Baba akubariki. Labda ungependa kuzungumza nami na hata kuomba na mimi kupitia nambari ya simu. Ungependa pia kusimama na hii kipindi ili iendelee kuwa hewani masaa ya asubuhi. Nambari ya simu ni 0113755529, 0113755529. Bwana akubariki, uwe na wakati mwema.